Siku zote katika maisha kuna mambo mengi huwa yanatokea, mambo ya kustaajabisha, kuhuzunisha, kufurahisha pia na mambo mengine mengi, ili tu kukamilisha neno la kwamba tunaishi kwenye dunia. Sasa niko hapa kukuhabarisha jambo moja kati ya mambo ya kustaajabisha, ya kufurahisha pia na la kuhuzunisha kutokea nchini Indonesia. Nyani huyu unayemuona anaitwa Ponny, ambaye mwaka 2003 mamlaka za serikali nchini Indonesia zilimuokoa Ponny kutoka kwa mmiliki wake aliyekuwa anapokea pesa kwa wanaume wafanyakazi wa kiwanda cha mawese ili wafanye naye ngono kila siku. Ponny alikuwa ni mtumwa wa ngono kwa miaka 6. E bwana, dunia hiyo. Sasa taarifa inasema kwamba hiyo ilianza miaka ya 1990 ambapo Ponny alikuwa anafugwa na mmiliki wake huko katika visiwa vya Borneo karibu na Indonesia, na ambapo mmiliki huyo sasa alikuwa anapokea malipo ya pesa kutoka kwa wanaume waliokuwa wanafanya kazi katika kiwanda cha mafuta mawese ili wafanye naye ngono kila siku. Hali hiyo iliendelea kwa miaka 6 zaidi mpaka kufikia hatua ya orangutani huyo kuzoea kabisa na kufurahia tendo hilo, kwa sababu vile tu wanaume hao walivyokuwa nafika kwake alikuwa anaonyesha kujipiga makalio yake, akionyesha akiwa tayari kwa ajili ya shughuli hiyo. Orangutani ni kujuze tu kwamba ni jamii ya nyani wakubwa wanapatikana zaidi katika nchi za Asia. Ponny pia ni moja kati ya aina hii ya nyani wanaoitwa orangutani. Ponny huyu aliibiwa kutoka kwa mama yake alipokuwa mtoto na kuanza kufugwa. Mwili wake mzima ulikuwa unanyolewa kila siku nywele zake na kuacha ngozi yake ikipendeza, na huku alikuwa anapakwa mafuta na manukato ya kunukisha, japo kuna wakati ngozi yake ilikuwa inaonekana kujaa vidonda na kukabiliwa na kuumwa na mbu. Nyani huyu changodoa alikuwa amefunzwa jinsi ya kufanya ngono. Mwanzo alikuwa anafungwa na kamba ndipo aingiliwe kimwili, lakini sasa baadaye alikuwa anaonekana kufurahia matendo hayo, na huku alikuwa anamtajirisha mmiliki wake kwa pesa ambazo alikuwa anazipokea kutoka kwa wanaume hao. Kwa bahati nzuri, mwaka 2003 mara baada ya miaka 6 kupita, Ponny aliokolewa na mamlaka za hifadhi hiyo Borneo, na mpaka mwaka 2018 alikuwa anaishi katika mojawapo ya vituo vya utunzaji wa wanyama. Japo ni kama vile maisha yake ya nyuma yaliharibu akili yake hivi, kwa sababu mara kadhaa alikuwa akionekana anahitaji matendo hayo, lakini mpaka mwaka huu 2018 afya yake ya mwili wake na akili vilionekana kuimarika kama orangutani wengine. Taarifa zinaeleza kwamba walitumika maafisa wa polisi 35 wenye silaha za moto kufanya uokozi, na huku wahusika wote wakitiwa mbaroni kwa unyama huu wa kumfanya Ponny kuwa mtumwa wa ngono kwa kipindi cha miaka 6. Wanasema kwamba ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Habari mbaya kabisa ya kusikitisha ni hiyo. Binadamu anamfanya nyani kuwa ni kama kiburudisho kimwili, wakati wanawake wengi tu wapo wamejaa katika dunia.